Yangu naitwa Isaac William Mpali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ng'ong'ona ambako daraja hili limejengwa. Awali kabla ya mradi huu kuwepo, eneo hili lilikuwa ni eneo hatarishi sana, hali ambayo ilipelekea baadhi ya watu kupoteza maisha kwa kusombwa na maji. Lakini tunashukuru mazingira haya ambayo tayari daraja hili linajengwa itakuwa ni mwarobaini kwenye yale matatizo ambayo yalishatokea kwenye maeneo haya, lakini litakuwa ni sehemu ya kufungua uchumi kwa wakina mama na wajasiriamali, maana walikuwa hawavuki na biashara za magengeni na biashara za maduka kwenda upande wa pili, lakini eneo hili sasa litakuwa ni ufunguo. Kwa maana nyingine sasa litasaidia shughuli za kiuchumi, kuokoa maisha ya watu na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni kikwazo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, mbunge wetu pamoja na uongozi wote ambao wameshirikiana kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafikia kiwango hiki. Na hii sura na hali ambayo imefikia kwa wakati huu inaonyesha dhahiri sasa tuna muda mfupi, na tuwaombe na kuwahimiza wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira sasa ya kulifanya daraja hili ikakamilika na barabara hii ikaanza kutumika kwa kupitisha madaladala na shughuli nyingine ambazo zinaendelea. Lakini pia niwahimize wananchi wengi sana walikuwa na bajeti za kununua usafiri, kikwazo kikawa ni hiki. Kwa hiyo wale ambao wameagiza magari yao bandarini ni vema sasa wakaanza kufanya process, watakuwa wanateleza hapa, mwisho wa siku tayari tutakuwa tunaishi kwa raha mstarehe.
Kwa majina anaitwa Fares Mbuga, ni afisa usafirishaji kwa maana ya bodaboda. Kijiwe changu kipo hapa kivukoni hapo ukivuka daraja. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu ni muda kidogo hatujategemea kwamba na sisi tutaweza tukapata huduma kama hii ya daraja. Tumeteseka kwa siku nyingi sana. Ukiangalia mwanzoni maji yalikuwa yakitwama hapa, njia ilikuwa kweli haipitiki, watu tulikuwa tunahangaika, bodaboda hazipitiki, muda mwingine shughuli zinasimama kwa sababu ya njia haipitiki. Lakini tukiangalia kwa sasa tunashukuru uongozi wote, kuanzia uongozi wa chini. Tunamshukuru mama yetu Samia, kwa kweli ametukumbuka. Hatukutegemea kuwa na daraja kama hili, kwa sababu hata tukiangalia, yani kipindi daraja linaanza kujengwa tulikuwa hatuelewi kwamba hili ni daraja au ni nini, lakini mpaka sasa tumeweza kuamini kwamba ni daraja hili litakuwa ni imara na itatusaidia kwa shughuli zetu, sasa sisi mabodaboda na wafanyabiashara wengi, kwa sababu ukiangalia shughuli zote zinafanyikia kutoka kule ng'ambo kuja ng'ambo ya huku upande wa pili. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wote, tunashukuru Mama Samia, maana yeye ndio kiongozi mkuu kwa kutuletea daraja, kwa kutujengea daraja. Mungu amuongoze aendelee kuchapa kazi.
Mimi kwa majina naitwa Bezaleli Ernest Lusito, ni mkazi wa hapa Ng'ong'ona. Na ushukuru mradi huu wa daraja, nina uhakika kwamba litakapokamilika basi litatuletea tija, kwa sababu ulikuwepo usumbufu wa mzunguko hata wa kibiashara. Manake hiki ni kiunganishi kati ya Ujasi ng'ambo hii na huku kijijini. Kwa maana hiyo hata usafiri tunaosafiri wa daladala zitapita kwa mzunguko wa kijiji. Kwa maana hiyo tutanufaika na mambo yatakuwa ni mazuri kiukweli. Mimi tu nisiwe na mengi kama mwananchi, manake jicho langu linashuhudia kuona mradi unavyoendelea na ni wa uhakika. Na kwa mfano wa daraja hili la hapa kwetu Ng'ong'ona ni la aina yake, kwa sababu wachache ambao wamebahatika huenda kupata madaraja ya kisasa yenye uwezo wa namna hii. Hivyo nampongeza vile vile hata Mheshimiwa Rais kwa kutupa jicho la kuiona Ng'ong'ona na uhitaji wa daraja la mfano zuri kama hili.
Litakapokamilika. Mungu tu awabariki na watendaji wote ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine mradi huu kuwepo Ng'ong'ona. Hivyo tunashukuru, tunajua tumeokoka kwa namna moja ama nyingine kiuchumi, hata kimfano wa daraja kuwepo kwetu hapa Ng'ong'ona. Nawazungumzia tu katika hali nzuri, ni kwamba wamejitahidi kwa sababu kwa teknolojia ya daraja la mawe, na ndio maana nasema ni daraja la mfano, manake ndo lipo kwetu Ng'ong'ona. Nawazungumzia katika hali nzuri, wametumia elimu yao, ufundi wao mpaka wametengeneza kitu chenye muonekano wa kimataifa, naweza kusema.